Maneno ya vijembe yameanza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na hii ni mara baada tu ya Kajala kuachana na Harmonize. Ikumbukwe wakati Harmonize anarudiana na Kajala, Paula na Rayvanny walikuwa kwenye mahusiano na ndipo walipoachana, au vipi bwana? Sasa baada ya Kajala kuachana na Harmonize, watu walianza kuzungumza maneno mengi tu, mengine yanamuhusu Paula pamoja na Rayvanny, wengine wakidai kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Rayvanny kumrudia Paula hivi sasa kwa sababu Kajala ameshaachana na Harmonize, au vipi bwana? Sasa kuna hii video ambayo aliiposti Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram na imetoka kule TikTok akaileta kwenye ukurasa wake wa Instagram. Isikilize.
Nimesema sikuachi, nakupenda wewe na huyo mke wako. Hata kama mna watoto, nakupenda wewe na familia yako.
Baada ya video hiyo kuanza kusambaa mitandaoni, Fahyvanny ambaye ni ex mzazi mwenzie na Rayvanny naye akarekodi video hii hapa, isikilize.
Unakakuta kadem kenyewe kanaanza, nakupenda wewe na huyo mke wako, nakupenda wewe na familia yako. Hivi nyinyi hamuogopi? Hamtuogopi?
Ukiziweka pamoja video hizi ni kama zinajibishana hivi, au vipi bwana? Sasa watu wameanza kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu hivi karibuni tumeona mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyma ni kama yanataka kurudi hivi, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakionekana pamoja, hasa kwenye birthday ya mtoto wao, au vipi bwana? Sasa Paula anaonekana kuanza chokochoko kumchokonoa Fahyma juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa mujibu wa wadau wa watu mbalimbali ambavyo wanazitafsiri video hizi hapa, kwa sababu Paula ndio amekuwa mtu wa kwanza kurekodi hiyo verse ambayo inamchimba fulani hivi Fahyma, lakini Fahyma naye amekuja akaichukua verse ambayo inaijibu hiyo verse ambayo Paula ameiposti, naye akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ni kama majibizano fulani hivi ambayo yanaendelea kati ya Paula pamoja na Fahyma, au vipi bwana? Unahisi kuna lolote ambalo linaweza likaendelea kati ya Rayvanny na Paula, au unahisi kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na Fahyvanny? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.